Charlene Ruto anaambia Wakenya wakuwe wapole, waache kushinda wakiblame viongozi. Anauliza hawa Wakenya, for you to demand good leaders, are you even good followers? Aya, Charlene Ruto akibonga hizi stori zote, nimecheki alikuwa na address my youth. Sijakuwa rada mtaa gani juu hata si important. Ile kitu important ni alikuwa anasema Charlene Ruto that instant solution hatuwezi pata. Like hatuwezi pata change ati tu hivi within a blink of an eye. Lazima tutulie, tungoje mambo iende systematically. Ati kama ni collabo inafaa kufanywa, inafaa kukua between wananchi na viongozi, kunafaa kukuwa na sacrifice ndio nchi isonge mbele. Na bado saa kuna mahali Charlene Ruto mazee amekuwa mkali, alikuwa anasema aje that wewe kazi yako ni kucomplain kuhusu global economy ati vile imeharibika, ati yo sijui ukiangalia country gani, oh. Charlene anauliza wachana mambo ya global economy, okay, wachana hata na nchi, wewe mwenyewe kwa ile biashara unafanyanga, are you learning new business trends so that business yako haitakuwa washed away na time? Ama kazi yako ni kukuwa tu na complaining hapa, oh, global economy ni kubaya, oh, dola imefanya hivi, imefanya hivi. Charlene anauliza as una complain kuhusu economy ya the world, sasa hiyo global financial literacy levels zako zimefika wapi? Like unaendelea kuziongeza, kuendelea kusoma ndio zipande juu, ama we kazi yako ni ukiamka asubuhi ni kuchukua tenje? Oh, blame game tu. Charlene amekuwa anasema that blame game is not a strategy. The strategy hapa ni kucollaborate na viongozi. Na mpaka Charlene anasemaje, for vitu ifike mahali zikuwe poa, lazima ufeel kapinch kidogo, lazima usikie discomfort kidogo, so that in future vitu zako zinaweza kuja mazee zikuwe poa. But zile reactions Charlene amekuwa anapata pale X, imekuwa ni mambo mbaya. Kama anacheki Alinura amekuwa anamuuliza ati should leaders be thieves and murderers? Oh, should na, ni watu wengine sasa, among them ilikuwa ni Alinur, watu wengine wako hapo wanamuuliza, oh, stories za corruption, sasa wewe mbona huwezi ongelelea hizo na kuja kutukelelesha? Yo, nyi mna feel aje kuhusu whatever Charlene anasema? Like sisi kama Wakenya, are we unfair to leaders? Sababu hivyo ndio vile Charlene anajaribu kusema. Like are we asking for too much? Like is there too much blame game enye sisi tunafanya? Ama nyi mnasema aje kuhusu Charlene Ruto, wadau?